Umeongea vyema sana, na ndio maana nilikuwa nasema kitu kimoja, vile vipointi vya kuleta boti, nishawahi kuulizwa na chombo kimoja cha habari kwamba yale maswali ya ahadi za Gwajima zilikuwa sio ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilikuwa ni utashi wake, na nilijua kabisa huyu jamaa anafeli. Lakini siku mimi naambiwa nitulie, umri wangu bado na muda wangu bado, sikutulia kwa kutulia, niliangalia weakness wapi na nikaanza kuishi na jamii. Mimi nishaga amua nataka kuwa sauti ya umma kwa namna gani, na tayari hiyo sauti nimeshakuwa nayo. Kwa hiyo kwa muda wote Gwajima akaa kinipima, ananiona kabisa huyu mtoto anakuja. Kila kinipima anaona afanyeje? Anakuja. Alafu akiangalia, ukiacha ile ya uvuvi, ukiacha kabla Gwajima alishawahi kusema ameleta treni na vichwa viko bandarini. Sijui unaelewa ndugu zangu. Sasa sema ameshaleta vichwa vimeshaingia. Kwa hiyo ukija kuangalia Gwajima kama nilivyokuambia, tayari Gwajima anajua ya kudaivu na sisi wa Tanzania. Kwa maana hiyo ukiacha hizo ahadi zake na alizoongea Msukuma, ndio maana nikasema tusimwataki Gwajima kwa ajenda ya juzi, kwa sababu ana ajenda nyingi. Sijui unaelewa? Na kuna watu wanajificha kwa mapungufu ya Gwajima kuficha na yenyewe ajenda, na wanaza ajenda kama za Gwajima. Kwa mimi saizi tuna katiba moja ambayo ya kumlinda Mheshimiwa Rais, katiba kabisa. Kila Mtanzania ana wajibu wa kumlinda nani? Rais aliyopo, awe ana mapungufu gani, kwa sababu huwezi kumuondoa kama akiwa ndani, labda ufanye mapinduzi. Na si ukifanya mapinduzi, sisi wote tuna jukumu la kulinda mtu asifanye mapinduzi. Unampindua nani? Kuna mkoloni hapa? Enzi hizo akina Nyerere walikuwa wanapindua nchi ambazo zimetawaliwa na nani? Na wakoloni. Sasa hivi tumejitawala wenyewe, na amepita kikatiba, katiba ambayo ipo ya nchi. Kwa hiyo mimi ambacho ninachosema, tuna jukumu wote la kumlinda Mheshimiwa Samia, na isionekane ni uchawa, tunamlinda kwenye engo hiyo, ila wanaohusika sito dig, bwana kiongozi, sito dig in hayo mambo mengi yaliyotokea, kwa sababu yana ajenda yake. Sijui unaelewa ndugu zangu. Na mimi niliyapeleka kwa kweli, ukiangalia mwaka 2020, 21, 22, 21 mwezi wa 12, nimepitia mambo mengi sana hapa, na angekuwa kijana mwingine angekata tamaa. Yaani mtu ameenda kwenye shirika la taasisi ya umeme, akaenda akarubu, akatengeneza watu taksi fulani ikaje ikanikagua mimi. Sijui unanielewa ndugu zangu. Hiyo taski iliyokuja kunikagua mimi ikatengeneza ripoti fake ya kwamba Furaha amechepusha umeme na ameibia serikali 40 million. Yaani jumba hili na jumba hili. Lakini unajua hakuna uhalifu ambao hauachi alama. There is no any criminal ambao haiachi mark. Walivyofanya vile, kwa hiyo mimi nikiwa nyumbani kwetu, nilikuwa bado niko nauguza maumivu ya mzee wetu kuondokewa na kaka yetu ameondoka Chato. Naambiwa wamerubu mpaka vijana wenzangu waliokuwa nimewatengeneza mwenyewe, nimeinvest na capital kwao, wakawapa hela waniue kabisa. Sijui unaelewa ndugu zangu. Lakini Mungu wa ajabu sana, nikawa nimezipata taarifa niko wapi? Ndio mkaona nikaenda kuongea Star Times. Na watu ambao unaona kabisa sio Mheshimiwa Rais. Na nilivyoongea kule, let me declare interest. Nilimlilia mama mwenyewe. Na mama akaniambia serious, yes, serious. Lakini kwa sababu na mimi najua haya mambo na watu wa karibu, tukapata ile taarifa feki ya umeme ambayo imetengenezwa kwa mita ile ile. Nikatumia watu wengine kwenda kuomba taarifa za ile mita, watu wengine ambao wanaashumu sio watu wa nini, kwa kupitia kampuni yangu, kwa sababu hizi nyumba nimezinunua zilikuwa bado hazijabadilishwa kwenye nini, kwenye ile kampuni nyingine ile. Kwa hiyo wakati tunaenda, sijui unaelewa bosi wangu, kwenda kuangalia kuanisha zile ripoti mbili, ile feki na original, na ilikuwa na watu wakubwa kweli ndani. Sasa mimi kilichonisaidia nilikuwa calm, sikutaka kuwa na haraka. Nikakuta ilivyotengenezwa ilikuwa inaenda kunihukumu, nifungwe kabisa hata maisha. Yaani kwamba ni kama nakamatwa nimehujumu, maana yake sina hata sina dhamana. Lakini nilivyoileta zile kulinganisha taarifa feki na hii, wale watu mpaka leo wapo. Sijui umeelewa ndugu zangu. Lakini mimi nashukuru kwa sababu ilikuwa clear kwa namna hiyo. Na nikwambia ukisubutu maana yake unaniataki personally. Kwa hiyo vyombo, na nilipeleka taarifa sehemu zote. Watu wa vyombo tunavyowaambia taarifa kama hizi wasifanye nini? Kazi. Lakini ukija kuangalia, mimi ndugu zangu nimepewa license ya TV toka mwaka 2022 na ina stay miaka mingapi? Mitatu, mpaka leo haijaifanya kazi. Na kuna watu wengine wanakuja nyuma wanafanya kazi. Na ndio hiyo nikakwambia bwana ndugu yangu ulioniuliza, Redio yangu ikasimamishwa. Sijui umeelewa bosi wangu. Ni Mheshimiwa Rais amefanya mambo? No. Kwa kuna mambo yapo kweli, lakini Gwajima hana uhalali wa kuyasema hayo nini? Hayo mambo. Na mimi nilitoa taarifa kwa kujua mimi ni kiongozi, najua taratibu, nilipeleka na imefanywa kazi mambo mengine na imeokoa watu wengine. Kwa maana yake ndugu yangu, nilivyosema Gwajima karakta yake, na anisikie, kama hatonielewa na mimi aniite nitamuelewesha. Na kama hatonielewa nitatamani mimi tumuulize, yani waandishi wa habari amekataje maswali? Akee hapa tukee hapa tumuulize. Tutamuuliza kwa reference, uncle G, kuna 1 2 3. Nimekuta kuna mambo mengi mengine ya siri ambayo tumeyakuta jamaa ana manipulate mpaka rais wetu, kwa sababu Mungu amemchukua tu. Mambo mengi. Mimi ndugu zangu, mimi kizazi changu ni kizazi naelewa anachokifanya. Na sitegemei mtu, nategemea jamii yangu. Sijui unaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo waandishi wa habari, to dig in, turudi sasa nyuma, tukemee haya yanayoendelea ya kuwanyima watu haki zao, lakini pia tusione huyu Gwajima kwamba amecheza karata dume, asinikimbie. Narudia tena, arudi kwenye game, na mimi sitomkumbusha ahadi zake, kwa sababu ahadi zake na sitozisema ahadi. Na mimi mwenyewe ni mwananchi wa Kawe, nilimwambia uncle na passport na siendi Marekani mpaka wewe unipeleke. Lakini sikuishia hapo tu, nimemwambia mambo mengi sana. Wavuvi, kuna watu wanafariki kule kwa sababu ya bahari mbovu, vyao hajaleta mpaka saizi. Kwa hiyo mimi niseme tu mambo haya kwa sababu ukiangalia Gwajima hajaingia bungeni, ana zaidi ya mwezi hii bunge la kamati ya bajeti hajaingia. Kwa alikuwa anaangalia game gani, na mengine ambayo tuliongea naye mimi na yeye, kwa sababu hajaweka wazi, siwezi kuiongea. Ameni advise, ameniomba sana. Kaambia huko nani ashawahi kuomba? Unaomba mtu wakati wa siasa, kila wakati una zama zake. Yaani wakati nao wika uniombe mimi nikuachie wewe. Njoo kwenye game, hakuna kupewa bure saizi. Mama Samia, mama yangu kipenzi. Huyu mtu tusimdiscuss kwenye chama. Huyu mtu ni mjumbe halali wa mkutano mkuu, anajua anachokifanya, anajua anavyo manipulate watu, anajua kila kitu anachokifanya. Tusiingie. Tusisahau kwamba ndio kosa lake na sio kosa, ndio tabia yake. Au unakosea ndugu zangu? Unamhitaji mtu sio ameshakojolea umeme, acha upate madhara yake. Asiashumu eti kwamba yeye hajui madhara ya umeme unaokojolea tu. Ameshakojolea umeme, aje tumuonyeshe sisi wataalamu kwamba ukikojolea umeme hiki unachokipata ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nishasema sina neno baya au neno zuri, lakini nataka tu kumsema anko asinikimbie. Yaani naogopa kweli anko akitoka. Yaani nani sasa ambaye nitapigana naye? Nani? Kwa sababu wale wenzangu ambao tulikuwa na bato nao, mimi namba 1, namba 2 wangu ameshakuwa mbunge tayari, namba 3 ni yeye, namba 4 ameshajua upepo mbaya, namba 5 ameshaona hali ngumu. Mimi namtaka mjomba. Na mimi nasema kauli ile ile ya mzee, nileteni nani? Gwajima. Nitaomba, nitalia. Mimi nimefunga novena ya siku 3, namuomba Gwajima asifanywe chochote. Kwa hiyo Msukuma alichokisema anajua kinachoendelea, si mwananchi wangu anakaa pale kona, anajua. Yani mimi mmeniona wote waandishi wa habari, simuona mambo ninayofanya kwa jamii yangu. Yani mimi nimemfundisha ubunge ni uko hivi. Sio, unaelewa ndugu zangu? Ubunge uko hivi. Hakuna shule zote ambazo sijazifikia kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Najenga ukuta, ananiataki, anasema namuingilia kwenye kampeni mpaka nimeandikiwa barua ya onyo. Yaani unaandikiwa barua ya onyo kupelekea kuwasaidia wananchi kurekebisha mtaro. Alafu mbunge yeye anakwambia haiwezekani hiyo. Mimi siwezi kutolewa mapepo ya namna hiyo. Hapana. Mimi mapepo yangu namtaka mjomba arudi kwenye nini? Kwenye game. Nafikiri nimejibu mambo yetu. Hawaelewi, najibu la mwisho. Nyuma ya Gwajima kuna watu ambao hawaelewi kama ambavyo hawaelewi kama saizi, ambao anajua wako nyuma yake. Cha kwanza. Lakini ukiniuliza kipindi kile Gwajima alikuwa ndio mwenye jina kubwa kuliko mimi. Au nakosea ndugu zangu? Kipindi kile. Na mjomba pia hakutamani mimi, nishaisema hiyo, hakutamani mimi niwe mbunge. Kwa hiyo aliniwekea kidhibiti, sio kidhibiti tu. Mpaka nishawahi kukaa mabusu ili nisigombee tu. Sijui umeelewa, lakini nilimshinda na hakunifuata hata kunisogelea tu. Kwa hiyo anaamini hivi kwa sababu sijabadilisha ile spirit. Kipindi hicho nilikuwa sijulikani. Leo mpaka Global unanifahamu. Sijui umeelewa ndugu zangu. Kwa hiyo na nazirisha uchaguzi wa 22 ndani ya chama kwa nafasi kubwa ya mjumbe wa mkutano mkuu ni kubwa kuliko ubunge.
Nilishinda kwa 97%. Na wanaonifuata hasa ambao wengine walikuwa wagombea wangu, mimi na 779, wao wana 318 ambao tulikuwa nao 2020, na yeye alitengeneza timu ya kuprohibit mimi nisifanyeje, nisishinde, na mpaka wasaidizi wake walinipigia kula. Kwa hiyo niliwashawishi wasaidizi wangu kwamba mimi ni bora kuliko huyu mnayemsaidia kwa fakti hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo saa hizi na hili tu akatae. I swear to God akatae kama hajaniomba, na hapa Mungu huyu hapa ananiona. Kama hajaniomba hizi miezi miwili nimwachie miaka 5. Akatae. Kwa hiyo ndio maana akatae, akikataa ni mtumishi wa Mungu, I swear to God. Mimi sitaki kuongea uongo. Ameniomba tukiwa Dodoma mkutano mkuu ule wa juzi maalum, akatae. Hii ni kwa sitaki kulisema. Akikataa, na hapa Mungu kama kweli bishop ni mtumishi wa Mungu, akatae hii. Kama hakuniomba kwamba nimwachie uchaguzi, nikamwambia nakuachiaje mjomba? Huu mimi sio hayati, mimi sio mjomba. Sijui unaelewa bosi wangu. Kwa hiyo kwa maana hiyo aliamini kabisa mimi nafanyaje? Namshinda. Ndio maana ananiomba po. Na mimi nimwambia mjomba, nimeshaamsha upepo, yani jasho halijatoka. Kwa sababu mimi naishi na wananchi, mimi naishi na jamii yangu bro. Mimi nimetoa maisha yangu kuwa sauti ya umma hata kama si babaji nje. Sijui umeelewa ndugu zangu. Mimi utumishi kwa wananchi, mimi nimejifunza kwa hayati mambo mengi. Nimechukua yale mazuri yote nikayaishi na nikadetermine nataka kwenda wapi na ninaishi ninakotaka kwenda. Najua ninakotaka kwenda. Na najua beria zangu ni wakina Gwajima, watu wa namna ile. Kwa nani namtaka Gwajima kwa sababu ndio mwenye kamdomo. Kwa ndio maana najua tukiingia na game na Gwajima, mkiletea watu wengine mnanionea inzi kwa risasi ngumu. Sijui umeelewa ndugu zangu. Mimi nataka bato ngumu. Mimi nikaga hapa da ili nishindane na watu wenye nguvu hiyo. Sikutaka kwenda Chato kule unikozaliwa. Nimekaa hapa, mimi mtoto wa mjini, mimi wananiita Mzaramo wa mjini. Ni kweli Mzaramo, najua mashida ya Mzaramo. Sijui unaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo bwana ndugu yangu anajua ninamshinda kwa fact hiyo. Na la mwisho kwamba kuna nani yuko nyuma yake nimekujibu. Kuna watu wamehama kulingana na kauli yake kwa sababu amegusa kitu ambacho kina watu wengi. Akaongelea ile ya kupigwa mzee wetu, hakuna mtu aliyefurahi. Makamu wa rais aliongea, au nakosea? Mheshimiwa rais aliongea. Na kuna rais alishawahi kuongea kwenye kikao cha kina mama, wanasema mimi naua, si ndivyo? Watakomeza nini? Amekuja kutokomeza nini? Ile giza, wasema anaua giza na vitu vingine. Na aliongea, ukimuona anachoongea na anachomaanisha. Sema tu. Gwajima angeishia tu pale, kuna sema kuna watumishi wengine sio waaminifu. Kila hata kwenye familia yenu, hata kwa michepuko yao kuna mingine sio miaminifu, mingine ni aminifu. Muulize kaka yangu yule ambaye nani, kuna mambo mengine yanaendelea, unaachwa hata na mtu ambaye umemfinance mwenyewe. Kwa hiyo hatuoni ajabu kwa Gwajima kuwa hivyo. Na kwa sababu hiyo asilimia ile ambayo nilikuwa naisema 60 inafuataga upepo wapi umeegamia, na ndio majority kwa Tanzania hii. Sio, umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo wengi wameanza kuegamia kwa kama yuko sahihi, yuko sahihi, umesahau ya jana. Alikuwa wapi? Yuko sahihi kwenye ajenda ya kujibrandi kwenye ajenda yake. Na ajenda yake ukiangalia, nimesema hiyo ya Klaus mwaka 2020 tarehe 9 mwezi wa 4 ameongea kwamba akasema mbona papa anaweza akawa rais. Sasa aliongea hiyo. Si turudi kwenye answer zipo kwenye YouTube. Gwajima he's determined. Alijua kabisa hapa mimi nikiingia kwenye ubunge nitateuliwa kwa waziri. Na akaanza kutuambia mjomba, nishapewa mpaka nyumba ya waziri na ameshautaja mpaka waziri. Unakuwaje waziri wa ujenzi huna hata hiyo taaluma? Si alikuwa anamtukanagaje kakaangu po? Yaani mimi nilikuwa namtamani aje kwenye engo yangu. Sasa naitafutaga hiyo, naitafutaga haji. Kwa hiyo huwezi kutukana wenzio wakati una mapungufu mengi. Tutamwanalysis kwa tabia yake na sio kwa utu wake. Karakta yake. Kuna watu wanakunja ulimi, sio mbaya. Sio, unaelewa ndugu zangu? Hiyo ni jini na sio kosa kuwa na hiyo tabia. Tusimhukumu kwa sababu ya tabia yake, lakini tumtoe kwa sababu ya tabia yake, kwamba tabia yake haifai engo hii. Umeelewa ndugu yangu?
Sawa. Kwa hichi kilichotokea, wewe uko karibu na yeye, umesema ulikuwa kampeni manager wake, alafu unaishi kwake, jimboni kwake. Umejaribu labda kumpigia simu na kuzungumza naye, na labda ulivyozungumza naye amesema nini? Kwamba alizungumza ili iweje?
Mwanzo aliniblock. Baada ya kuwa namwambia akaniblock. Na alinishtaki. Kuna siku nilivyo nimwambia akanishtaki kwenye kamati ya maadili ya wilaya kwamba mimi ninamsema. Sio, umeelewa ndugu zangu?
Na kamati iliniita na ikaniwajibisha kwenye hilo. Kwa hiyo kuna wakati kuimbira njiwa kwa mara mimbo. Sijui umeelewa? Yaani kumwimbia kipofu utamaliza nyimbo zote. Samahani, najua nimeongea kwa kabla ya Kibantu. Unaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo yeye anajua kabisa mambo yapi kama mwanae, kama ndugu yake, kama mtu ambaye najua ni mbunge wangu tumemshauri. Kama mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya hiyo nimemshauri. Hili na hili na hili jamii zako hazifanyeje? Hawataki. Anaona labda mimi namuingilia kwenye majukumu yake, namtafutia kuenga kwenye engo nyingi. Kwa hiyo mimi nimefanya yote, na ukaribu wetu usihesabike tofauti. Ukaribu wetu sio baba yangu wa kiroho. Ukaribu wetu.